Kumbuka kwamba Wanakhaimba ndio mabingwa watetezi wa kombe la.
Kosa. Tenda kazi.
Cheza kule Rasta pembezoni kushoto, Nyiririza anamvisha kanzu japo si Juma msikitini. Chenga ya pili inaita, piga kule, Wanakhaimba anakataa, zungusha kama pia wanakataa pale, piga kule pembezoni kushoto, gula kwanza linaita, Wanakhaimba bado wanatamba na mpira, lakini wanakuwa mwingi na wanatoka nje. Haijulikani itakuwa vipi, haijulikani itakuwa vipi. Tunasubiri subiri tu kuona 90 za FIFA pamoja na za Ushei
Ni kipindi cha kwanza, goli ni 0-0.
ndizo zitakazoamua. Kumbuka kwamba Mheshimiwa Emiteho ako pale ndani ya uga.
Ako ndani.
Chenga kule
Wakati huo huo tulikuwa tunapiga gumzo. Jezi nambari 14 mgongoni utamwita Enoch Mumia.
Kuna pambazuka msikilizaji, hauchi hauchi, kumekucha na hayawi hayawi huwa.
Jezi 14 mgongoni. Jezi nambari 14.
Wasemavyo ni kwamba kutangulia ndio kufika.
Ah, mashabiki furaha imetosha.
Ndio hivyo tena, mashabiki wananyanyuka na kuacha vitu vyao.
Mashabiki songeni kando, furaha imetosha.
Inakuwa ni shangwe na nderemo, midirimo na vifijo.
Mashabiki songeni kando.
Inakuwa ni hoi hoi pamoja na vishasha.
Mwenzangu,
Katika uwanja huu wa uwanja KMTC.
furaha iliyoje.
Nakwambia kuna kucha kulichele Christmas edition. Mashabiki wanajaa furifuri hapa kuona kwamba itakuwa vipi.
Kote sio
Wanakhaimba wananusa goli la kwanza, wananusa lango.
anapiga goli 14 mgongoni Enoch.
Wananusa lango Wanakhaimba. Na unajua kwamba Wanakhaimba wakishafunga inakuwa ni shida, ile defensive game wanaijua sana.
Anaangusha mashabiki chini.
Wataenda kuujenga ukuta pale, sijui itakuwa vipi.
Haya,
Wanawanga TVC inafaa waweze kujitolea sana, manake Wanakhaimba wakishafunga inakuwa ni hivyo.
wamakinike zaidi.
Kuweza kukomboa bao hilo inakuwa ni shida sana. Kumbuka kwamba Wanawanga waliweza kuwatoa wenzao kupitia kwa matuta na penalti hazina fundi, lakini Khaimba anakupiga uwanjani tu.
Naam, naam,
Hawa wangoje matuta, wasubiri matuta.
twende.
Lakini ndio hivyo, kwenda kupiga kule mpira unakuwa mwingine wanatoka nje. Kumbuka kwamba mchezaji Makau anamakinika sana. Anaweza kumakinika sana pale, coaches wanaweza kuitaita na kusema kwamba mambo itakuwa vipi. Goalkeeper Kevin aliweza kuruka pale, lakini ikakuwa ni shida kwamba mechi ikakuwa kwamba mchuano.
Edwin anapiga ndefu kumtafuta mwenzake, inakubalika, inaingia,
Inakuwa ni gani?
inakataa kabisa. Haya, inakuja inakuwa ni live kabisa. Mwenzangu upande wa pili, mashabiki wetu, nakwambia tuko live kabisa. Tuko live, ukismile smile una smile na tabasamu nzuri. Usikae kama umeweka sura ya kazi, manake tuko live. Haya, nite MC Razun nitakuwa naitika ndani ya Wasafi Sound. Matangazo mubashara unayapata katikati kwenye maeneo ya hatari. Kitu kinaondoshwa, kichwa kinaita. Sakamwa inakuwa namna gani? 23 mgongoni. Penyeza au namna gani? Sakamwa inakuwa namna gani? Cheza pembezoni mwa uwanja. Wanaingia Wanawanga TVC. Chenga wa kwanza, chenga wa pili kwenye maeneo ya hatari. Wanaingia mzima mzima, wangu wangu. Inakuwa namna gani? Pasi inakuwa ni ndefu, inakuwa namna gani? Inapigwa pale. Saidizi wa referee anasema ni goal kick. Haya, tayari kwa shughuli pevu pale inapigwa. Goalkeeper anaenda kuanza upande wa Khaimba, utamuita Morgan huyu. Tuliza. Jezi moja mgongoni Morgan. Cheza pale nahodha wa timu, piga kitu kinakwenda juu kwa juu, kisigino cha mjini kinapigwa katikati ya uwanja. Hawa ni Khaimba bado 26 mgongoni, wanabisha, wanabisha, anabadilisha kelele lele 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 nje. Ai. Amepiga kichwa mzuri. Lakini hakikulenga dira. Mechi inaleta raha, mechi inaleta raha. Courtesy of Tyson. Watu wenye majina Tyson, watu wenye malengo makubwa makubwa. Mojawapo ni Michael Tyson, yule mtu wa kuinua vichuma. Haya, hapa pia Mumias East mmebarikiwa pia kuwa na Tyson hapa. Mwenye malengo ya mipira. Inakuwa namna gani? Wangu wangu bisha, inakuwa namna gani? Mpira wa mrusho. Faida ya Mwanawanga TVC. Anarusha pale wangu wangu, kisigino kinapigwa, piga chenga, inakubali. Wanakataa Khaimba, bado kwenye mstatili, natoka nje. Haya. Mpira.
Ni wa mrusho kwa faida ya mwana Wanga TVC, 21 mgongoni, utamuita David Luti. David Luti anaanza na mkono wangu wangu, tulia, inakuwa namna gani? Sakamwa anaangalia weke wapi, chekecha wa kwanza, chekecha wa pili. Refa anasema cheza ndivyo sivyo. Alipigwa kisigino hapa. Inanikumbusha mtaa wa Nairobi, ukienda pale kiatu cha 3,000 ukienda jioni. DJ utapunguza background kidogo tafadhali. DJ, hiyo background yako iko high sana DJ. DJ tuliza, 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 bado tuliza hapo, sawa. Haya, wanabisha wangu wangu upande wa pili. Itakuwa na kumegea tano za mwanzo, kisha nitakuwa napisha watangazaji wenza. Upande wa pili matangazo yanakuja mubashara mubashara. Mitambo zinazokuletea sauti safi ni mitambo courtesy of Wasafi Sound Entertainment. Haya, mchezaji anakwenda chini, refa anasema nyanyuka ya kiume hii. Wanabisha dira na kwa namna gani? Inakuwa ni goal kick. Anaenda kwanza wangu wangu, goalkeeper huyu utamuita Morgan. Morgan anatulia pale na 15 mgongoni, mwite Lumbasi. Piga kitu ndefu, kichwa kinaita, tulia. Hawa bado ni Wanga TVC, tuliza. Wanakupigia pale jezi ya Argentina. Anaanza 18 mgongoni, chekecha kwanza, chekecha pili, anapiga pasi Nyerezi, inakubalika. Wanazipiga ma ping pong ping pong. Katika lugha ya Kijaluo tunasema chela rio chela rio. Wanazipiga pale matikitaka. Wangu wangu Khaimba 17 mgongoni, anatuliza kisigino cha mjini, inakubalika. Wanaanza tena, wanabisha. Piga kitu ndefu toka wangu wangu, goalkeeper huyu anaangalia weke wapi. Goalkeeper anafanya masiara ya kwanza, ya pili, anapiga kitu ndefu katikati ya uwanja, tuliza kwenye gamba la kifua, kifua kinaitana, inakuwa namna gani? Center referee amemakinika sana. 18 mgongoni, anabisha upande wa pele, anapanua uwanja, inamzidi maarifa, unakuwa ni mwingi, unatoka nje, inakuwa ni ovyo. Kipute kinakwenda kwa jina Tyson Jenga Youth. Mambo iko sambamba, mambo iko sawia. Haya. Asante sana refa anasema chezewa ndivyo sivyo. Mwenzake anamwambia mwanaume, fika hotelini, wacha mambo ya katakata, itisha mlima. Haya, amekwenda chini kwa ni Ikabu. Ikabu inapigwa na mwanaume hapa, ameweka dread pale, utadhani ni mrembo. Mambo inakuwa ni hivyo hivyo. Sawa basi, wanaanza pale, wangu wangu anachezwa toka nje. Inaleta raha sana ikiwa ni fainali siku ya leo, tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2025. Courtesy of Merry Christmas and Happy New Year. Haya, kama sio Tyson basi sidhani. Kama sio Tyson basi sidhani wapi kwingine. Tunaanza hapa hapa Shanda KMTC. Inakanyaga ya kwanza, mtu anakanyaga nyoka. Inakuwa namna gani? Katiza 21 mgongoni. Anachenga wa kwanza, anachenga wa pili, inakubalika. Wanaingia mzima mzima, wangu wangu. Anabisha, inakuwa namna gani? Twende kazi. Anasakamwa. Hawa ni Khaimba. Badilisha mitabendi kwenye safu ya mshambulizi. Anapiga kitu tisha, inakuwa namna gani? Sakamwa, tafuta mwenzake, anakanyaga nyoka, inakatizwa. Wanakwenda kazi. Bisha, inakuwa namna gani? Bado Khaimba katikati ya uwanja, 17 mgongoni. Badilisha mitabendi. Anakwenda wangu wangu, 14 mgongoni upande wa Khaimba. Haya, wanabisha, anakwenda Enoch. Enoch anavuta pasi Nyerezi. Goalkeeper wangu wangu utamuita Kevin Simiyu. Anadaka, anakwenda juu kwa juu. Piga kitu ndefu, inaingia kwenye maeneo ya hatari, anaingia safu ya ulinzi na katiza. Hawa bado ni Wanga TVC. Anachenga wa kwanza, anachenga wa pili, 20 mgongoni huyu, anabisha, inakuwa namna gani? Kwenda chini kwenye maeneo ya hatari, lele. Goalkeeper toka wangu wangu. Mchezaji yuko chini pale, 22 mgongoni. Upande wa Wanga TVC anakwenda kwa jina Samuel Naisi. Samuel Naisi anafika pale wangu wangu, nahodha wa timu hii 23 mgongoni. Utamuita Kiplagat Ezra. Ezra Kiplagat. Jamaa wa kipekee upande wa Wanga TVC amejiwekea dredi wawili. Huyu jamaa ni mzuri sana, akipata mwanadada siku ya kushuka wanaenda wote saloon. Mambo inakubalika, inakuwa ni sawia, inakuwa ni sambamba. Pande wa pili, acha nimpishe mwenzangu akuje na zake, wakati napunga unyunyu nikikata kopo la maji. Kitu kitakuwa kinapanda courtesy of Tyson. Mwenzangu Jenerali, kama uko tayari twende kazi.
Twende nalo mwenzangu.
Haya, shukran sadati, shukran sadati. Haya, mambo inazidi kwa matamu zaidi ya matamu. Siku zote nakwambia Sofre ben Sofre ndio mchezo wa kikwetu. Sikiza, tazama, shuhudia, nitakuwa nakwambia kuna cheza vipi, kuna karagaza vipi. Hakuna mtu aliye na maono mazuri na maono matamu zaidi ya Tyson. Tunasema kwamba jenga yote na Tyson. Hashtag let us grow together as a community. Haya, kasekeza hii waliovalia jezi ya Arsenali kijani kibichi, micherezi nyeusi tititi ni vijana wa Khaimba. Waliovalia jezi ya Argentina ni vijana kutokea maeneo ya Wanga TV. Sikiza, tazama, shuhudia katikati mwa uwanja, pembezoni mwa uga, kitano uwanja, anakataa na nyereka beka mstaarabu huyo anasema heri ponda kufa lakini mzigo ufike salama salmini. Haya, watakuwa wanaanza wangu wangu bila kupoteza muda, dakika nukta na sekunde, wanaanza zima zima, piga nzuri, kosa dira toka nje, itakuwa mchezo wa kurushwa. Asante sana, nimemwona na Mai ashafika ndani ya mjengo kuhakikisha kwamba anaangalia mtarange kwa njama kwamba ni nzuri tena maridadi zaidi ya maridadi. Dakika ikiwa ni ya 8 ya mchezo, Sofre ben Sofre, mchezo wa kikwetu. Sikiza, tazama, shuhudia, takuwa nakwambia kuna cheza vipi. Sikiza hii katikati, pembezoni mwa uga, ananyereka 14 mgongoni, wana Khaimbawa mwite Ken Makao Kebasherera tare tokeleza mzima mzima, mlinda lango huyo mwite Kevin Simio, chukua kusema chakula changu hiki, atakuwa anaanza wangu wangu hala hala pembezoni mwa uwanja. Sikiza hii, anakataa jezi 20 mgongoni, mwamuzi sema vipi, utakuwa mchezo wa kiume, anamwambia simama, mchezo wa kiume hapa, lazima mtu atakuwa anakufa hapa. Fainali babu kubwa, fainali ya kukata na shoka. Uwanja umefurika forfori. Asante sana mashabiki chongo nzima. Namuona govo mpya hapa anapita akifanya mazoezi, ishara kwamba anatuliza mwili kwa njia kwamba inakuwa inaleta raha zaidi ya raha. Sikiza hii. Haya, wanaanza pembezoni mwa uwanja, katikati, piga nikopegi, leta pasi nzuri, kosa hapa. Na makinika wangu wangu, mlinda lango wa timu ya Khaimba mwite Morgan Otaba. Vijana wa Khaimba wametokea kule maeneo za Malai, Songo, Makunga. Hivi sasa Sofre ben Sofre, mchezo wa kikwetu, kipindi cha kwanza, dakika na megeka ya 9 mchezo. Haya, Sofre ben Sofre katikati mwa uwanja, tuliza mwana Wanga TVC pembezoni mwa uwanja, ananyirika, anabomoroka, Shegilege anacheza nzuri, mpira na kwa mrefu, utakuwa mchezo wa kurusha, itakuwa inakuja kurusha kwa nyamba kwa Manenzoro, atakuwa anakuja kurusha kwa faida ya wana Wanga TVC. 21 David Loti, David Loti anarusha kwa nyamba kwa Manenzori, anasanzoka pembezoni mwa uga. Wanakisha kwamba wanakoza kwa jambo kwa Manenzori. Loti aleta cross nzuri, fanya kazi kubwa. Beka mstaarabu, tuliza. Wanaanza wangu wangu, wanakaimba bado tena. Safari na katezwa, wanakaimba, piga cross nzuri. Kosa maarifa akili. Anakimbilia mwite Kiplagat Ezra. Atakuwa na mchezo wa kurusha. Asante sana mashabiki chongo nzima. Fika pale mtandaoni Facebook, Twitter, tafuta MC General, nitumie ujumbe, takuwa na usoma arafa yako juu angani, angalau nikwambie kitu gani kitakuwa kinafahamika. Tupo live, tupo na televisheni, tuhakikisha kwamba unapata matangazo kwa njia kwamba ni nzuri, kwa njia kwamba inaleta raha zaidi ya raha. Haya, Sofre ben Sofre, cheza kikwetu. Mwanaume wanakuambia kwamba wakafika pale hotelini, wachana na mambo na katakata, chukua ugali mlima, mambo itakuwa inakwenda sawa sawia.
Kabisa.
Anatuliza kwenye jaramba, tuliza kichwa kinachokinaiteka pembezoni mwa uga, akitanua uwanja, mwite nani huyo? 18 mgongoni kwa faida ya vijana hawa, tuliza pasi inapigwa inapigika, tulia, anahesabu kwanza pili katikati mwa uwanja, kitanua uwanja pembezoni mwa uga, mwamuzi sema vipi? Pigwa kiatu, pigwa kiatu.
Kiatu bei ya jioni.
Bei ya jioni anauziwa kiatu pale sokoni.
Inanikumbusha Nairobi, maeneo inaitwa Mukuru kwa Njenga.
Aha.
Viatu za 3,000 ukienda jioni saa 4 nakuuzia na shilingi 400.
Bila shaka.
Ukienda kwa nyumba kujipima unapata ni za left zote. Ukirudisha kesho nakwambia ongeza pesa baba, hii kiatu inakaa 400 baba.
Ipe hii kiatu ni ghali mno zaidi. Haya, sikiza, tazama, shuhudia, analeta nzuri, kichwa kinachokinatika hapa, anaondosha uchafu. Mwite Kiplagat eneo la hatari, anasanzoka pembezoni mwa uga, wanakata wana Khaimba. Kumbuka Alimpiga mwana Makunga Scorpion gol 1-0 kuweza kujikatia tiketi ya kupiga fainali. Na ukiona huyu mwana Wanga alimpiga mwana Shimambo kupitia matofaki za penalti licha kutoka sare kutofungana. Hapa wakitoka sare wanaingia 15 za mazidadi ilivyosema na refa wa FKF humu nchini Kenya, nazungumzia Adam Tito Juma. Vile vile iwapo 15 zitatamatika basi itashuhudia matuta za penalti.
Mwenzangu, kufikia sasa uwanja umefurika kweli kweli,
Uwanja umekula ukashiba bila shaka.
mashabiki wamejitokeza courtesy of Tyson.
Aha.
Mashabiki wanapenda soka.
Wanahakikisha kwamba mambo inazidi kuwa matamu zaidi ya matamu.
Kumbuka tena leo siku ya Krismasi. Unajinunulia tu ka liquid, pana jitesa mwili yako sana, unanunua tu ka liquid unajipigia. Pia utakuwa unaweza kujipigia upande wao wa pili, inaleta raha zaidi.
Haya.
Haya,
Achilia tofaki namna gani hapa? Fanya kazi kubwa beki mstaarabu. Fanya kazi kubwa beki mstaarabu. Wakati huo kibendera kinyenyesha kwamba alikuwa asharombeza.
Ashajenga kibanda katika ardhi ya wenyewe.
Mwana Khaimba kuwa na stakabadhi ambazo kwamba zinastahimili.
Mwenzangu, siwahi amini mambo ya mganga. Mganga kaniambia mimi, nikaelezea mganga shida zangu
Haya. Haya, asante sana bila shaka, asante sana mashabiki chongo nzima. Namwona mwalimu wa Khaimba ashafika, amepiga suti. Ishara kwamba ako sawa sawia. Na kisha kwamba mambo inakuwa live and clear. Pigwa kiatu. Nitakuwa nakwambia nani pigwa kiatu lala chini. Anangojea tu godoro kwa njia ambayo kwamba ni maridadi.
kabisa.
Anangojea godoro tu aweze kulala tu kutulia tuli.
Inaleta huzuni pia ukipigwa kiatu uwanjani.
Aha.
Unajua kuna wale watu ambao pia familia huja kutazama mechi nao, kwa hivyo ukiona mtu wao akiwa chini pia akichechemea, familia upande mwingine pia inakuanga na huzuni, lakini tunasema ni hali ya mwanaume kujituma.
Aha. Aha. Namwona mheshimiwa kombe hili bwana Tyson Mitego ametulia ndani anapiga tu.
Ametulia ndani, jamaa mwenye ndevu zake za
Fanya masiara mlinda lango. Fanya masiara makubwa sana.
wakati tulikuwa tunamzungumzia bwana Tyson,
Wakati tulikuwa tunazungumzia bwana Tyson akiongozana na FKF.
jamaa mwenye mandevu zake za agriculture, ndevu nyeusi tititi.
Aha. Mithili ya giza tororo.
Haya,
Sikiza ile hatari baada ya wahi mwana Khaimba. Hesabu ya kwanza pili. Namna gani? Sharombeza tena hapa. Tyson Mitego anatembea pale na FKF bwana Adam Tito Juma.
Anasalamia salamia pale mashabiki
Na wakazi wa maeneo haya
pale na coordinator Adam mwenyewe.
akiwa ndiye coordinator mkubwa wa eneo hili la Mumias Mashariki.
Unajua mimi napenda mwananchi ambaye yuko free kama Tyson hivi.
Aha.
Kuna wale waheshimiwa ambao wanajitenga, wanapenda kujitenga.
Na wanajitenga na wananchi wao.
Wanaketi tu kwenye VIP peke yake.
Lakini huyo anahakikisha kwamba kazi inakuja kwa njia nzuri na anahakikisha kwamba mashabiki wake anazungumza nao, anapiga nao gumzo.
Aha. Inaleta raha.
Hadi tumevalia nebo zake hapa mgongoni kuhakikisha kwamba tunakuza jina lake kwa njia ambayo kwamba ni nzuri.
Naam. Mwenzangu, kufikia sasa hivi ukiona mwanadada mwenye ajui kupika chapati aje kwa ndoa na mzazi.
Huyo sio mwanadada.
Aje kwa ndoa na mzazi.
Hatuangalii kama uko na sura nzuri
Bora chapati unajua kupika.
kwa njia ambayo kwamba ni nzuri zaidi.
Alafu mimi interview namba 2 naweza pika ugali ya watu 20.
Aha.
Hiyo uko na qualifications za kuoleka kwangu.
Aha.
Kama hizo haumo basi kwangu haupo.
Aha. Basi ni kama utapatikana kuwa na mtu.
Leta hatari.
Ganda nayo mlinda lango. Anawahi mzima mzima. Haya, sikiza. Atakuwa anaanza wangu katikati mwa uwanja, tuliza 16 mgongoni, anapiga pasi na ikapakua. Wanakaimba hapa, tuliza 16 mgongoni, mwite Ken Makau. Ken Makau badilisha mitamidi pembezoni mwa uga, safari na katizwa. Mwite Faraji Kabala, Faraji Kabala tayosa yosa kata na hodha. Mwite Sam Gamba, Sam Gamba katikati mwa uwanja, patia Ken Makau. Ken patia kwake Silas. Silas Mlama, tuliza mitamidi, analeta yosa yosa. Leta rojo rojo namna gani safari na
Kina mkuku mkuku. Kuweza kusubiri kuona kwamba itakuwa vipi. Tupeane. Kuweza kuona kwamba itakuwa vipi. Chenga kule Makau, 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 Makau. Nje. Nini? Itakuwa nampisha mwenzangu jenerali. Itakuwa nampisha mwenzangu jenerali aweze kumega zake 10 kisha aweze kurejesha bomba. Mwenzangu jenerali.
Shukran, shukran za dhati.
1, Mwana TVC 0. Ndivyo ilivyo hali ya mchezo. Wanaanza wangu katikati ya mduara, katikati ya mviringo kumtafuta nani? Leta ndefu, anamakinika na kusema chakula changu hiki. Wanaanza wangu wangu, wanaanza wangu wangu. Msikilizaji, kumbuka haya makala ni ya tano ya Wanajenga Youth na Tyson, ambayo hivi tunavyozungumza yuko hapa nasi ili kuhakikisha kwamba mambo ama shughuli inakuwa tamu. Haya, sikiza, analeta matulinga rojorojo kumtafuta nani? Jezi nambari 21 mgongoni, cheza moja, anakataa, cheza ndivyo sivyo, inakuwa ni mpira wa ikabu kuelekeza katika lango la Mwana Khaimba kwa faida ya Mwana TVC. Anaenda kuichanja jezi nambari 20, Sentari Fare.
Center referee tafadhali, center referee kwenye bendera fanya mazungumzo haya.
Mwamuzi wanaanza ngwangu, anaenda kuichanja jezi nambari 23 mgongoni, leta keto toka nje. Ai, namna gani hapa analeta fatake, lakini mwisho wa siku unapapana kutoka nje, itakuwa kona bila shaka. Inakuwa kona kuelekeza katika lango la Khaimba kwa faida ya Mwanawanga. Anaenda kuichanja kona, utamwita Kiplagat. Hey, inaleta raha kweli kweli. Anahesabu Gomose, leta pasi Nyereze, anakataa Mwana Khaimba, toleza pembezoni ya uwanja, pembezoni ya mduara, jezi nambari 16 mgongoni, saka saka, kata moja inakubalika, kata pili inakubalika, tisha inakubalika, jezi nambari 16 mgongoni, analeta rojorojo katika maeneo hatari, lakini anakataa safu ya ulinzi na kuondosha uchafu katika maeneo ya hatari.
Anatuma rafa shabiki ndani ya mjengo.
Anasemaje?
Anasema shabiki wa Khaimba, anasema tayari washabeba walimu, madaktari pamoja na wanajeshi wote, polisi kuja kushuhudia mechi upande wa Khaimba.
Aha. Aha. Ai.
Yote 9 10 tutasema 90 za mchezo ndio zitabainisha.
Aha.
Twende kazi mwenzangu.
Haya, anasema Ndras Abu Dangote na kupata loud and clear. MC Axon Kenya niko ndani ya mjengo. Owaishale niko ndani ya mjengo. Chairman Idi Mawaso niko ndani ya mjengo.
Tumesema nambari ya kutuma rafa ya kubashiri mechi kwa wazi.
Aha. Labda wakumbushe.
Nambari ya kutuma rafa ya kumbashiri mechi kwa wazi 0759 76 1267.
Aha.
Unatuma rafa hapo, utakuwa unachambua chambua, unabashiri, unatakia timu gani ushindi.
Naam.
Kipindi ni cha kwanza, Wanakhaimba wako mbele goli 1, Wanga TVC 0.
Aha. Haya, sikiza, ni mchezo wa ikabu.
Twende kazi.
Anaenda kuichanja ikabu, utamwita Kiplagat. Analeta ndefu pembezoni ya uwanja kumtafuta nani? Sakasaka, lakini wapi? Piga pasi Nyereze kwake Kiplagat. Kiplagat juu kumtafuta nani? Hatari namna gani hapa? Anapiga kitu safi, lakini unakuwa mwingi unakosa dera.
Aliondosha uchafu kabisa.
Safu ya ulinzi inamakinika.
Mwenzangu kwenye zetu zetu, wanaita zetu zetu.
Zetu zetu.
Nilikuwa pale maeneo ya Kabriango juzi, kama nimeenda kuona mganga.
Aha. Naam.
Nikamwambia mganga, bibi yangu ana watoto watatu, lakini nashuku mmoja sio wangu. Mganga akaniambia nyumbani, golikipa amedaka nayo.
Hey. Leta. Sema chakula changu hiki.
Haya, nilipokuwa nazungumza na mganga, nikamwambia bibi yangu ana watoto watatu, lakini nashuku mmoja sio wangu.
Aha. Hey.
Haya, mganga akaniambia ukienda nyumbani, fika pale nyumbani, ukipata watoto wanacheza, shtua watoto.
Hey. Hey.
Ule mwenye atakimbia akienda kwa jirani, huyo ni wa jirani, wale wenye watabaki ni wako. Nilifanya vile vile, kufika nyumbani nikashtua watoto wote wakakimbilia kwa jirani mwenzangu.
Oh.
Mpaka sasa hivi bado sina mtoto, wote sio wangu.
Kumaanisha wote wako wako. Hey.
Haya, bado rambirambi zinapanda.
Sikiza.
Nimesema nambari ya kutuma rafa iko wazi.
Aha.
Mwana Khaimba anasema anatakiwa na Khaimba ushindi, anasema wako ndani full blast, full team.
Naam.
Jamaa amepiga suti tititi nyeusi tititi.
Hey.
Jamaa vuvuzela. Sema mambo iko sawa. Bwana Wanga TVC pia anaitwa Albert kutoka Butere.
Aha.
Ananiambia natakia wana Wanga TVC ushindi, bado ana matumaini.
Naam.
Haya, twende kazi mwenzangu.
Haya, anacheza ndivyo sivyo? Anacheza ndivyo sivyo, unakuwa ni mpira wa ikabu.
Bila shaka zidi kuzungumza nami kupitia katika mtandao wa kijamii Facebook, Twitter na Instagram @mcdangote_Kenya. Unanipata ukiwa wapi na ungependa kutakia timu gani ushindi? Anasema ni Sili Baba Lao, Dangote atakupata loud and clear nikiwa kama shia mwana TVC Kichwa. Asante sana Sili Baba Lao, sikiza. Leta kitu safi, kichwa kileta kinaiteka. Tuliza, safari ni ya mwana Khaimba. Tuliza, kata moja inakubalika, ya pili inakubalika, ya tatu inakubalika. Anaingia mzima mzima. Leta ndefu. Piga nje. Namna gani hapa? Anapoteza nafasi ya wazi. Kumbuka makala ni ya tano ya wanajenga Youth na Tyson. Ikiwa ni siku ya fainali, mashabiki wanazidi kujaajaa na kufurika hapa uwanjani. Yote tisa inakuja kwako kwa hisani ya Jenga Youth na Tyson, ambapo hivi tunazungumza, tuko naye hapa ndani ya nyumba akiwa pamoja na FKF wa hapa nchini Kenya, Adam Juma Titoro. Vile vile tuko na Ben Lumbasi yuko ndani, bila kumsahau DC yuko ndani ya mjengo, vile vile tuko naye
Tuko na CEO pia wa Wasafi Sound ako ndani.
yuko ndani ya mjengo.
Bwana Josephat Waso kutokea pale maeneo ya Nairobi.
Aha.
Wasafi Sound inatoka pale Matungu Sub County.
Aha.
Matungu Center Market.
Aha.
Nambari yao ya simu iko hapa kwenye bana, ukitaka Wasafi Sound kuje nyumbani kwako kufanya mazigwizigizi, iko hapo nambari ya simu
Aha. Public address kwa bei ya mwananchi wa kawaida. Sikiza.
kabisa.
Leta Jo Matolenga, kichwa kineta kinaiteka, anaondosha uchafu katika maeneo ya tano. Namna gani hapa? Safari ni ya mwana Khaimba, jezi nambari 18 mgongoni, saka saka, nani huyu? Tueleza bado mwana TVC na chekecha saka saka namna gani? Safari ni ya mwana Khaimba. Leta ndefu katikati ya mduara, jezi nambari 16 mgongoni, anazidiwa maarifa. Safari bado ni ya mwana Khaimba. Leta jo namna gani hapa? Kichwa kinaita kinaiteka, anaitwa Kiplagat. Wanaanza wangu wangu TVC, kata moja inakubalika, ya pili inakubalika, mwana TVC leta ndefu, anakata kata kata, mwana Khaimba, jezi nambari 15 mgongoni, piga tikitaka, inakubalika. Namna gani hapa? Vishwa kanzo inakubalika. Wanaanza wangu wangu pembezoni ya mduara, pembezoni ya uwanja, leta ndefu, kosa zaidi wa maarifa, bado wanaanza wangu wangu, saka saka, kata moja inakubalika, ya pili inakubalika, piga pa nje. Ai!
Walikuwa washarombeza rombeza, wamezipiga tikitaka, walikuwa wameingia kweli kweli.
Aha. Lakini mwisho wa siku anaamua kujenga gorofa.
Aliyepiga hiyo attempt tena ni yule mfungaji wa goli la kwanza bwana Enoch 14 mgongoni upande wa Khaimba.
Aha.
Amerumbeza pale kitu safi, lakini kakosa na kulenga dira, katoka nje kabisa.
Inakuwa ni goal kick. Wanaanza ngwango.
Nakwambia wapi kama sio Tyson hapa hapa Shanda KMTC.
Hamna pengine.
Haya.
Yote tisa inakuja kwa hisani ya Jenga Youth na Tyson, ikiwa ni makala ya tano.
Asante. Asante.
Kumbuka mshindi atakuwa anajichukulia 110,000 Kenya shillings za hapa nchini Kenya. Sikiza, analeta kitu safi Kiplagat kwake nane, jezi nambari 20 mgongoni, sakasaka anaondosha uchafu. Safari ni ya mwana Khaimba, leta rojorojo, piga poteza. Safari ni ya mwana Khaimba, pepeta moja mbili tatu inakubalika, kata moja inakubalika, ya pili inakubalika, ya tatu inakubalika, ya nne inakubalika, tena kosa dera.
Anawasanya kama vile anahesabu njugu. Anakwenda sema right left center.
Hapa kazi ipo,
Anawazungusha kuwazungusha.
anahesabu moja baada ya mwingine.
Inanikumbusha siku moja mwenzangu, nimeenda sherehe kwenye klabu.
Hey. Naam.
Mrembo wa kwangu akanitext, babe uko wapi?
Aha.
Nikamwambia babe niko nyumbani nalala. Vile vile pia mimi nikamuuliza babe na wewe uko wapi?
Hey.
Akaniambia niko nyuma yako hapa klabu. Hata nilishindwa cha kusema nikazima simu kabisa.
Aya, sikiza. Anakata moja baada ya mwingine katikati ya mduara, katikati ya mviringo. Safari ni ya mwana Khaimba, alipe nikope, tueleza. Jezi nambari 19 mgongoni, leta ndefu, kosa dera. Hapo na hapo nitakuwa namkaribisha MC Collins aweze kumega zake. Twende kazi.
Asante sana Collins Panda.
Ahlan ahlan wa sahlan, mpenzi msikilizaji.
Twende kazi Zangu.
Wanazidi kuwasha mataa hapa vijana, nazungumzia vijana hawa wa Khaimba, mpenzi msikilizaji, hadi sasa wanaanza safari ya Mwanahimba kata kuanza kubalika, wanaona uzuri, safari inakatizwa tena, wanaanza kujimudu uzuri mabeki wa klabu na mwana mchezaji anachechemea kule chini, namuona mchezaji anachechemea kule chini. Wacha tuone mwisho wa siku hapa atakuwa ananyanyuka au itakuwa mwisho wake, lakini anakubali kunyanyuka, mpenzi msikilizaji, anakubali kunyanyuka mchezaji upande klabu ya Wanakhaimba. Hadi sasa kumbuka, Mwanakhaimba goli moja, wenzao wa Wanga TVC bado bahati haijasimama.
Mechi ni magoli.
Asante sana upande wa pili mwenzangu anakwenda kwa jina Chris.
Naam.
Wakati mchezaji yuko chini pale anafanyiwa ganga ganga za mganga huleta mgonjwa na matumaini.
Ndio.
Upande wa pili wanadada ananitumia rafa hapo, ananiambia MC bwana, wanaume wamebadilika. Namuuliza kwa nini, ananiambia mimi nilioleka na mtoto mmoja.
Hey.
Mtoto wangu ako PP2.
Hey.
Anafanya homework, akimaliza baba Kambo naye anaamuka usiku anafuta homework. Baba Kambo, mna roho gani hizi baba?
Hey. Naleta raha zaidi.
Tabia waache bana. Haya.
Asante.
Upande wa pili goli ni 1-0.
Ndio.
Kipindi ni cha kwanza.
Asante.
Nadhani mchezaji yuko chini pale, mfungaji wa goli la kwanza upande wa Khaimba 14 mgongoni anaitwa Enoch.
Enoch Mumia
Kwa pale anafanyiwa ganga ganga za mganga. Kuona kama sitamwacha mgonjwa na matumaini.
atakuwa anakwenda anatoka nje.
Upande wa pele mashabiki tunazidi kuwashukuru wale wote ambao wameshafika ndani ya mpango mzima.
Ndio mwenzangu.
Tuko ndani ya Luhya TV live kabisa. Mwenzangu pia vile vile sawia kutokea pale Tendo TV, Tendo Radio kwa hapa na Tendo TV ako ndani ya mjengo.
Ndio. Asante.
Mpira wa mrusho, twende mwenzangu nipe.
Wanaanza mwite mchezaji Kennedy Makao, Makao kwake Edwin Munyendo. Bado Silas jezi nambari 18 balisha mitabende. Piga kitu juu kwa juu lakini kichwa chake beki huyo wa mwana Wanga TVC kinakataa kulia. Center referee anakipuliza kikorombe kuashiria kwamba ni mpira wa madhambi. Wanafaidi kabu wana Wanga TVC. Anapiga kitu juu kwa juu. Kichwa chake Robert kinaita, bado goalkeeper Morgan Otaba anasema chakula changu hiki. Anaganda nao goalkeeper Morgan Otaba anamwachia mchezaji Evans Maina. Evans Maina. Evans Maina bado anachukua Edwin Munyendo jezi nambari 17 Eduardo kwake Evans Maina anapiga juu kwa juu, kichwa kinaita, inakuwa ni Zanzuko. Baada ya Zanzuko anayeongoza jezi nambari 18 Enoch Mumia, mfungaji wa goli, anapiga kwake Makao, mshambuliaji Makao, Enoch Mumia, Cedric Kweyo, piga fataki, bado anacheza vizuri beki huyo anawanga TVC. Anaanza mwana Wanga, piga juu kwa juu, tuliza kwenye gamba la kifua Edwin Munyendo kwake Makao, jezi nambari 26 Makao, anatuliza Makao, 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 Sailo, jezi nambari 18, leta kichwa kinaita, bado Eduardo Camavinga, tuliza ngozi, piga mtu lakini zero maarifa, anaondosha uchafu mwana Wanga TVC. Inakuwa ni kizaazaa na kivaavaa langoni paka Imba, lakini mwisho wa siku nahodha huyu anacheza vizuri zaidi na kuondosha uchafu katika eneo la hatari. Bado wanao mpira wana Wanga TVC, Evans Maina, Sailo, tuliza Silas kwake Makao. Mwisho wa siku mpira toka nje. Utakuwa kurusha kwa faida ya kikosi kizima cha Wanakhaimba. Utakuwa mrusho kwa faida ya kikosi kizima cha Wanakhaimba. Silas
Mchezaji anakwenda chini tena pale upande wa Khaimba.
ndio.
Center referee anazungumza pale pia na mchezaji Panga ndio Wanga TVC.
Naam.
Anasema hii tupige tu ya kinyumbani. Tusiweke malumbano. Haya 18 mgongo.
Sasa wamama baliona nao.
Sasa Maana ya simu ni nini?
Eti vijana wa TVC mnamo msimu jana waliweza kutoka nafasi ya nne baada ya kupigiwa na Wanabobole katika hatua ya kutafuta tatu na nne bora. Waliweza kutolewa katika mabao mawili ambayo aliweza kutoa kimioni na kijana Eugene na kijana Felix Boy katika mkwaju. Pia utaweza kubaini vijana Mng'ang'amba waliweza kufika katika fainali msimu jana, utaweza kubaini hawajafanikiwa kufika mara hii, lakini tuna mabingwa watetezi ambaye anazungumzia bwana Khaimba ambao wameshamiri na kurudi tena kifua mbele na wanaongoza bao 1-0 katika kipindi cha pili, ikiwa ni awamu ya tano ya Emiteho Editions.
Kipenga kimeweza kuita pale, kadi inashuka. Kadi inashuka, anaambiwa mchezaji nambari 21 mgongoni pale bana we. Mwite David Luti. David Luti anakula kadi ya njano. Anaambiwa kwamba soka si raga mwenzangu. Inakuwa kwamba ni mchuano, inakuwa kwamba ni foul kuelekeza lango la timu ya TVC. Yanasonga nyuma pale mchezaji wa Khaimba. Haijulikani itakuwa vipi. Rojo rojo. Goalkeeper anaondoka na kuondosha mpira ule, muite Kevin. Katika eneo la hatari pale bado wana TVC wanaumiliki mpira. Inakuwa vipi? Piga kule, ondosha katika eneo la hatari mchezaji nambari 17 mgongoni pale. Inasema kwamba heri kenda kufa, heri kenda fika kuliko kumi naenda njoo. Inakuwa kwamba heri nusu shari kuliko shari kamili. Mpira unakuwa ni wa kurushwa kuelekeza lango la timu ya Wanakhaimba ambao ni mabingwa watetezi wakiwa kifua mbele goli 1-0. Aliweza kumchezea ndivyo sivyo. Inakuwa ni safari ya kuelekea sasa kwenye lango la Wanakhaimba. Bado wanachukua na TVC. Chenga kwanza kule, lakini mpira unakuwa mwingi na unatoka nje, na kwa kwamba ni mpira kurusha kuelekeza lango la timu hii. Inakuwa ni mpira kurusha kuelekeza lango la timu ya TVC, chuo cha mafunzo hapa Shanda.
Napata taarifa na ujumbe kutoka mwalimu Ranga Oranga. Mwalimu wa somo la Kiingereza ananiambia in football we say attacking or defending anyway. Any lady whose nyash does not shake while brushing her teeth should never complain about the body coming. Mwalimu popote pale ulipo, ujumbe umefika na kwa mashabiki wameupata.
Wanakuwa tena na safari nyingine pale, wana TVC wanafanya shambulizi. Wameanza shambulizi moja baada ya jingine kuelekeza lango la Khaimba, lakini haijulikani itakuwa vipi. Wana Khaimba wana tabia kumfunga mtu kipindi cha kwanza, wakisha kukufunga kisha wanafunga kule nyuma, inakuwa ni shida. Wanacheza kiasenali, miguzo, gonga nipe, gonga nipe, gonga nikupe. Lakini bado tunasubiri 90 ndizo zitakazoamua. Kichwa kinaita pale, bado wanakwenda katikati ya mduara, piga kule, weka kwenye guu, mpira unapapa angani kule, bado wanakhaimba wanakataa, wanachukua na TVC. Chenga ya kwanza, ya pili, pika chekechua, lakini mpira unakuwa mwingi na unatoka nje. Tunaomba makocha waweze pia kupeana nafasi tuweze kuona uwanjani. Makocha waweze. Asante sana Cornel. Asante sana Cornel, mtangazaji mwenza. Tumepiga shughuli sana na huyu Akungwi. Wakati huo anafika kama mzee wa kazi kuweza kujionea jinsi mambo yanavyoendelea. Makau, lakini kipenga kinaita pale, mchezaji yuko chini, sijui itakuwa vipi. Julikani itakuwa vipi, mchezaji yuko pale chini, itakuwa nikikueleza ni nani, lakini anakubali kunyanyuka, sema kwamba mme ni mme, gume gume ni sifa za Mtume.
Anabaini Alan Shirika, jezi namba 10, mshambulizi wa timu ya TVC.
Anakubali kunyanyuka, anasema kwamba ni soka ya kiume bana, mme ni kujikaza. Asemaye Mswahili ni kwamba mzumbwa chungu ndiye mpishi. Ikitolewa maanani kwamba ni Christmas edition. Asante sana Lena, asante sana Miteho, asante sana kwa mechi hizi. Mtu anayepiga kule juu juu pale, Rasta anajaribu, lakini inakuwa vipi? Mchezaji nambari 14 mgongoni, chenga cheke juu pale, mpira unakuwa bega unatoka nje. Sisi tunasubiri subiri tu.
Inazidi kushamiri na kuliongeza katika upande wa pili wa timu ya TVC.
Anachukua pale mchezaji muite nani?
Anacheza safi zaidi, jezi namba 23 mwana TVC pembezoni, 21 kutafuta, lakini safu ya ulinzi na bana anajaribu kupiga sasa, jezi namba 22, zungusha kwanza, safu ya katikati na kubalika Pedro katikati lete yeye anaiwahi rahisi. Utamwita nani huyu? Makao, jezi namba 26 Sanzoka Njerika, lakini anazidi onga ngome inazidi inapembeza, analeta Kichwa kinaita, inatuliza kwenye jezi namba 16 Mwana Khaimba katikati wa mzunguko duara, tuliza rais pembezoni, chekecha ngome inakubali, lakini anakataa jezi namba 14 huyu anachukua ni safari ya Mwana Khaimba tena. Mara ya pili itakuwa ni mchezo wa ikabu, sheria 12 inakataa ya mchezo. Refari huyu mfupi anaashiria basi sitakubali. Amewekwa chini jezi namba 26 huyu kijana Wanga TVC, utamwita Charles Obwanga, atakuja anaicheza hii ngoma rais, utamwita jezi namba 14, utamwita Juma Brian, kijana mweledi na majina mawili huyu, safi zaidi pembezoni, leta pasi Nyereze, safi ya ulinzi na Amerika, kichwa kinaita, anatuliza katikati, jezi namba 26 kumtafuta mwenza, utamwita Makao Mwana Khaimba pembezoni kushoto mwa ubavu, anachukua jezi namba 23, utamwita nani huyu? Anajulikana kama kijana Robert Barasa, analeta shughuli, pasi Nyereze, safu ya ulinzi na Amerika, anaondosha uchafu mwana TVC, tuliza namba jezi 16 utamwita Barasa, leta kwanza, sasa ya pili, leta shughuli, pasi Nyereze, lakini ngome inazidi na janje. Mambo inazidi kwa kemkemo na inazidi kwa mbambu bambu ndani ya uga huu, na kuambia mwenzangu kama hujajiunga nami ndani ya siku ya leo, inakwambia tarehe 25 mwaka 2025 5th edition ya tunapaa kisawa cha 5-5 tuko ndani ya MTO Tyson, angalau kuleta pub kubwa zaidi na kuleta furaha na tafrija popote pale ulipo. Tunashukuru Maulana kwa saa huu na mwewe kama hizi katika uga kama huu. Ni mpira ambao kwamba unakuwa unarusha mpira wa mrusho, anakuja kuanza wango wango katikati, anamtuliza Kapero, jezi namba 17 Mwana Khaimba, tuliza rais kwake mwenzie, lakini ngome inazidiwa bado Mwana Khaimba, kisigino cha mjini kinaita taratibu upande wa gol wa kulia, analeta jezi namba 17, lete, anakosa bahati, anaikosa, utamwita huyu kijana, utamwita kijana Makao kwa weledi wake na tajriba yake.
Amecheza nzuri lakini
Anacheza nzuri, lakini ndivyo mambo yalivyo.
naam.
Inakumbusha jinsi alivyokuwa akicheza pale akisakata kabumbu pale katika chuo cha Mtakatifu Stefano Marita. Alikuwa anaileta shughuli safi zaidi, lakini anakosa na uboronga na janje. Wanaanza wangu wangu Mwana Khaimba bado Makao, leta pasi Nyerezi, lakini safu ya ulinzi na Marika. Brian Juma anamtafuta katikati, ngome inaletwa kumtafuta mwenzie, ngoma tuliza, kichwa kinaita Mwana Khaimba anasanduka upande wa kulia, tuliza rais kwenye mguu wa kulia kwake mwenzie, kwenye mguu wa kushoto, tuliza jezi namba 18 kwake mwenzie, leta shughuli safi, lakini goalkeeper anaimarika, anachukua rais Mwana TV utamuita Kevin Semejo, badilisha, leta ndefu, anazungusha kwake Alan Shirika, tuliza mchezaji mwenye tajriba anamtafuta mwenzie kama vile, lakini shughuli inazidi na janje, itakuwa ngoma inatondromoka ina janje. Siku zote jina ambalo niliweza kukabidhiwa na kupeana wavyele wa Kongo, utaniita Wangati Chicheche Ibrahim, ukipenda MC Ibrahim Razo, mpenda amani mwenyewe. Niko ndani ya mjenga ngana kuletea shukrani popote pale. Mimi nakutakia kila laheri katika shukrani na za sikukuu hii ya Krismasi, ina heri ya mwaka mpya, mafanikio ya mwaka Mwenyezi Mungu. Nazama ngala kupata kopo la maji, ninapozama napandisha mwenzangu upande wa pili wa studio. Karibu.
Asante sana mwenzangu, inaleta raha zaidi, inapendeza. Nasema kama tamu tama, kama ratamu ramba, kama tema. Wana kwetu ulisalia kuniita MC Razul taitika kijana mama, naanza ya kwanza awa ni Khaimba pembezoni mwa uwanja, chikicha kwanza 26 mgongoni, badilisha vitabendi, anavuta fataki la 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 la. Wanasema namtesa Mtume, anasema Mungu wa Yakubu, Mungu wa Eliya na Mungu wa Jeremia nikumbuke. Anauliza goalkeeper leo tarehe ngapi? Goalkeeper anasema 24, anamwambia kumbafu zako leo sikukuu. Anaipenyeza penyeza, inarombeza sehemu inayostahili, inaleta raha sana. Courtesy of Tyson ndani ya mjengo Jenga Youth. Salala, watoto wa kike pamoja na watoto wa kiume, furaha iliyoje! Mchezaji huyu wa Khaimba anaamusha mashabiki chini, kushoto, kulia, na wachanganya katikati ya uwanja, inaleta raha sana. Inakuwaje? Center referee nadhani ile goli halikubaliwa. VAR ilitoa bao. Haya, VAR imeondoa bao. Ya. VAR ya KMTC Shanda Ground imeona ikasema mchezaji yule alifunga na mkono. Kwa hivyo VAR ilisemaje?
Khaimba anajua amejaa na mori.
Wamefurika kweli kweli.
Wamefurika furufuru na imani kwamba kumbuka huyu Khaimba
tayari kushuhudia Tyson
waweze kuona nyuma na pesa. Sikiza, tazama. Analeta rojo kwa Sadira hapa, toka nje. Leta kitu rojo rojo hapa.
Mwenzangu, nchi yetu ya Kenya inashangaza baba eh.
Baba eh.
Ukienda Uganda ama Marekani, wakienda kununua kitu, Waamerika anakuambia this one is too expensive.
This one is too expensive.
Lakini Mkenya badala ya kuambia tu unauza bei kali, anakuambia kesho pia mnafungua. Baba eh.
Baba eh.
Nalo katikati ya uwanja.
Badilisha mitameni, wanauwahi, wanaghaima. Anaipiga kwanza, ya pili, babatiza ukuta hapa. Namna gani? 19 mgongoni. Anasanzuka, ananyirika. Peperusha hapa, safari inakatizwa. Gobo mstaarabu 18, tuliza kwenye kigai. Kwenye friji bila shaka. Mwamuzi sema vipi? Anachichimia hapa. Mchezaji wa timu ya Wanga achichimia pale uwanjani. Lakini anasema heri nusu shari kuliko shari kamili. Anabidi amejisatiti zaidi ya kujisatiti, angalau aweze kukomboa timu yake uende akapata bao. Kwa sababu mchezo mtu hupata goli kupitia sekunde wala sio madakika. Sikiza 18, piga pasi kuipakua. Asante sana. Kumbuka Khaimba iwapo atabeba atakuwa amebeba mara mbili mfululizo. Mwaka jana alibeba akitumia shilingi 90,000 pesa taslimu, na alibebea papa hapa KMTC Shanda. Huu mwaka iwapo tena atapata ushindi, basi atakuwa amebeba mara mbili mfululizo.
Haya. Unasema wakati anabeba ufu maji mwenzangu.
Atakuwa amebeba mara mbili mfululizo.
Unajua furaha ndio inaleta nikiangalia. Unajua nikiangalia huku naona Tyson. Nikiangalia hapo kando naona karibu elfu zaidi ya 300 zimetulia mahali. Nikiangalia pembezoni namuona Steve K wa Mbomoli.
Nikiangalia hapo naona Mama County.
Pia nikiangalia huku kando naona Bukusu Original. Pia vile vile nafurahishwa na mashabiki wangu wamejaa baba.
Baba.
Inaleta raha.
Kama ni tamu.
Unalamba.
Kama ni chongo.
Sema basi.
Haya, itakuwa ni mchezo wa kurusha. Sikiza, tazama, shuhudia. Nitakuwa nakwambia kuja rusha nani? Mwite Kiplagat 14 mgongoni. Atakuwa anakuja kurusha. Wakati akifanywa ganga ganga za mganga mgonjwa pale wa timu hii ya Wanga. Mashabiki chungu nzima wamefika, wamefurika furifuri.
Na mwenzangu pia zinabaki siku kama 6. Tuingie kwa mwaka mpya.
Wenye baraka na bashasha.
Tuna advice tu watoto wetu.
Tunawapatia tu maono tu.
Kidogo. Bali hatuwatusi.
Waambie baba.
Huu mwaka kama ulikuwa unafungua miguu sana, mwaka unaokuja fungua akili baba.
Fungua baba.
Panua akili.
Usipanue nini? Sikiza hii, badilisha mita 21, anaondoa uchafu katikati mwa uga. Wengi wanashangaa tulikuwa tunasema nini?
Acha kwanza sikiza hatari.
Eneo la hatari. Fanya kazi kubwa, beki mstaarabu. Bado anauwahi tena. Sikiza.
Hatari. Anatisha. Wa pili anaingia mzima mzima, wangu wangu Sakamwa namna gani? 18 mgongoni, upande wa Khaimba anatisha, anaingia beki huyu mzima mzima, anaingia refa anasema, goalkeeper anasema chakula changu hiki.
Anaudaka kama nyana anavyoangukia ndizi.
Na mwenzangu,
Wasemaje kaka?
Nataka nikuulize swali.
Uliza baba.
University ziko za madaktari, ziko za mainjinia, ziko za walimu. Ushawahi sikia college ya kutengeneza thermos? Ipo baba?
Baba.
Haipo, sivyo?
Sijai sikia baba.
Wewe mimi na wewe hata. Adare, adare.
Go! Fanya kazi kubwa.
Rastaman. Rastaman.
Bado tena.
Rastaman.
Mwita Kiplagat.
Chairman.
Eneo la hatari bado. Kata tena.
Hii ni moto.
Hapa panachemeka.
Baba. Rastaman alipiga kichwa.
Namuona mheshimiwa anasimama.
Yes.
Ishara kwamba anataka kutembea kidogo kuzungumza na wakazi.
Mheshimiwa alikuwa na confirm wananchi wako aje?
Alikuwa anashangaa shangaa kuna kokuaje, asharombeza hapa.
Inakuwa ni offside.
Itakuwa na offside.
Kipindi ni cha pili.
Bado Khaimba anaongoza goli moja.
Wanga TVC kama baiskeli ya wizi baba.
Anapigwa dafra hapa, asante sana.
Anamtoa Tekenyuki. Ai.
Mambo inazidi kuwa matamu zaidi ya matamu.
Unapeleka mtoto hotelini, anauliza mhudumu ipo nini?
Mhudumu anamwambia
Mhudumu anasema ipo chapati, ipo mandazi, iko maragwe, na mhudumu anaongeza na kadhalika.
yuko mandazi, yuko mlima, yuko chai.
Mtoto wa kike anasema nipe hiyo na kadhalika, niione ina test aje?
Kakangu
Aba inaleta shida.
Hapa ni kubaya zaidi ya kubaya, beko mpenzi msikilizaji.
Wananiita MC Razuli, mzee wa misemo baba.
Baba kutoka maeneo gani baba?
Toka Matungu sub county baba.
Hapo pata chimbika.
Inaleta raha.
Unasema blanketi mwisho kuona ni lini? Waambie wasikie.
Tangu Maria aanze kuumwa mpaka vile alienda leba na mkunga wake mpaka jana kujifungua, bado ukienda kununulia Maria zawadi kama diaper, unanunua pampers size number 1 ndio itoshe baby Jesus, yani Yesu.
Aha. Aha. Hivi sasa ukienda kununua diaper? Aha. Kwa sababu wako na siku moja.
Ako na siku moja.
Ah.
Hizi pampers zinakuaga na size. Ukinunua size 2 unapata itoshi Yesu inamwagia number 1. Hatari, hatari.
Bado
Namna gani? Robeza wanaingia mzima mzima, kitu kwenye maeneo hatari. Le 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 kwenye gamba la kifua.
alikuwa sharombeza.
Nani kashaote?
Alikuwa sharombeza. Akaamba kwamba hana zile vyeti vya kutosha vya kununua ardhi.
Bado nipo na wewe mwenzangu jenerali.
Wasemaje kaka? Ah.
Niseme nisiseme?
Sema kaka.
Mtoto wa kike akisema zima taa, zima baba.
Ah.
Wengine wanavalia vinyasa za Chelsea ndani ya rinda.
Vinyasa vya kala gani?
Vya Chelsea ndani ya rinda.
Kakangu
Ya kazi baba. Wanaanza.
Haya.
Hawa ni Wanga TVC 26 mgongoni. Piga pasi ndefu mzuri. Wanapiga pale kichondosha. Pote.
Ondosha uchafu eneo la hatari.
Hiyo kitu tukirudi kwa nyumbani wanasema ndani upe kundule ho.
Na hapo msikilizaji,
Huo huo DJ unapandisha mzuka, pandisha mzuka. Pandisha mzuka DJ.
pandisha DJ, pandisha mzuka, pandisha mzuka, pandisha mzuka.
Pandisha mzuka DJ. Kwa wale mabingwa wa siku ya leo DJ wapandishie mzuka.
Okay. Kwa majina ni Muhammad Abdallah, captain wa Khaimba. Actually game imekuwa ngumu, lakini through passion na hiyo motivation ya mafans na kila kitu yenye wametusaidia sana tukashinda game. Na nafeel vizuri kwa sababu we are the defending champion. Kwa vile ilikuwa hiyo ari ya kudefend champion imetufanya tena tuka fight ili tushinde.
Unapanga nini siku za usoni kwa kikosi chako?
Kwa
Unapanga nini in future kama kikosi?
kama kikosi ya watu ya tuna plan ni kushinda tena. Tunashinda tena alafu tunamentor vijana ambao wanakuja kwa sababu most of our players ni wazee. So tuna mentor vijana wakuje ili pia washinde tena.
Kona ni ndakhuvira para no.
Tukicompare tournament hii na hii tournament zingine, hii imekuwa more of competitive sana kwa sababu kila mtu anataka hii cup kwa sababu ya arrangement na kila kitu. So tukicompare na hizo tournament zingine iko so much competitive, lakini tunashukuru tumeishika na tumedefend our championship.
Naitwa Steve Lumbasi. Actually kitu ya kwanza ni Mungu, sababu kila timu Mungu huipatia 50-50. So inalingana vile unatumia 50. Inalingana vile unatumia 50 yako. So apart from that, bidii, commitment na discipline kwa wachezaji is always enough to win you any match whichever the intense.
Labda unapanga nini in future kwa squad yako?
Ni ukusema ukweli ni kwamba natamani sana nipate sponsor. Nikipata sponsor natoa pale team ya kwenda mbali sana. Vijana wako pale, talanta iko pale mingi mingi. Ni nusu tu ya wale ambao wamebaki nyumbani ama wenye hawajacheza. Ni sponsor tu, na ningependa football pia ifanye nini? Ifanye mtoto alishe familia, asomeshe watoto wake na mambo kama hayo. Ndio maana na ndio mpango wangu.
Unaweza ambia nini opponents wako?
Opponents wamekuwa watafu, ni watu hatari. 1-0 Si kitu ya mchezo, kwa sababu na first half kumaanisha tulitumia mistake yenye walitumia, yenye walikosa na tukapata bao. Opponent amekuwa mtough, si mtu mrahisi, ana deserve also congratulations zake. Kitu yenye imetusaidia ni kwamba ile squad ya last nimejaribu kuimaintain, na kitu cha maana sana nikaregister sub county league, so imekuwa ikikeep hawa vijana wakicheza kila siku, wakicheza kila siku, wakicheza kila siku, so ndo maana wameendelea na hiyo consistency mpaka saa hizi.
Kwa majina najulikana kama Abudu Patrick, na mimi ni shabiki sugu wa Khaimba team, na vile timu inaendelea kucheza tuko na morale na team ilikuwa defending last time, wakati ile imekuja imechukua kwa mara ya pili. Tunashukuru sana, tunasema hiyo ni asante kwa sababu timu imekeep up na imefanya morale ya kutosha. Kwa hivyo vijana wako sawa na najua vikuendelea mbele, iko bado ni yetu kama Khaimba, bado tunainyakua bila kuchoka. Na hata sponsor vile tumekaa naye Mr. Tyson, namshukuru kazi yake iko mob sana, aendelee kufanya hivyo na Mungu amweke bidii na nguvu akae.
Kwa majina ni Edwin Munyendo. Mi ni utility player. Nacheza midfield kila namba tu. Sasa venye golikipa wetu amepata injury, kabidi ni sacrifice for the team. Kabidi nichukue gloves niende pale post juu napiga namba yoyote tu. Ni hayo tu.
Pressure imekuwaje?
Pressure lazima ikue juu, hii ni finali na sisi ndio defending champion. So pressure ilibidi ikue juu juu tulitaka hiyo win.
Unaambia nini wachezaji wenzako?
Wachezaji wangu mimi kitu ya kwanza nitaambia asante tu. Wamepeana yao 100. Waendelee tu kupenda goal. I think Tyson Cup kuna challenge kubwa sana. Kila timu hupeana 100 juu wanajua kitu wanatafuta. Na sponsor ukuwa muwazi, anasema kama namba 1 110 110, you fight for your own prize. Ni hivyo tu, that's why kila mtu anajituma.
Next year mnaweza defend now that amesema next year huenda ikuwe 300.
God ndo kila kitu, lakini lazima tu sacrifice. Tunataka tu prove huku Mumias East juu Khaimba tuko. So lazima tu fight. Yeah.
Kocha huwa na sub goalkeeper. Lakini wewe mchezaji katikati ya uwanja ukaamua kwenda post. Nini ambao umeangalia kwa benchi yako na uwanja ndani ukaamua wewe kama kiungo wa kati?
Leo goalkeeping section yetu ilikuwa chini kidogo. Tulikuwa na kipa mmoja na watoto wadogo. So hawangeweza kunini hiyo temba ya game. That's why nime sacrifice juu naweza kuli hiyo temba, nikaamua niende post.
Na feel vibaya. Hii kitu ilikuwa yetu lakini imetutoka tu hivyo. Nashukuru Mungu ametulinda huu umbali wote hadi leo.
Najua last time hamkufika hapa, lakini leo hii mmejaribu sana. Unasema nini? Labda nini mmefanya ndio mkafika hapa katika finali? Kwenye kikosi nini mlikuwa mnafanya nini na nini kwenye kikosi?
Yenye mfanya kitu cha muhimu hapo ilikuwa tizi.
Angalia kamera.
Cha muhimu ilikuwa tizi, alafu kumtegemea Mungu. Kila siku si tulikuwa tunaomba. Hiyo ndio imetusaidia tukafika hapa finali.
Ukiangalia general competition imekuwa namna gani ukicompare labda na tona zingine ambazo mnapiga?
Competition imekuwa stiff, matimu ziko, timu ziko. Alafu kila mtu anakapiga. Si tumeng'ang'ana tumefika hapa. Last time ilikuwa tuling'ang'ana lakini tulitoka kaa number 4. But this time tumetoka kaa number 2.
Unaweza ambia nini players wenzako now that mmeshindwa, lakini ile bidii unaweza kuambia nini ile wasikufe moyo?
Mi players wenzangu naweza wa urge tu tuzidi tu, hiyo morali isikufe.
Angalia kamera.
Tuzidi tu, hiyo morali isikufe. Tuombeane, alafu bado tu train. Tona ziko. Alafu pia game za shule zinakuja tu hapa karibu, tuzidi tu kutrain.
Okay, zaidi ya yote naomba kumshukuru Mungu kwa safari hii, kwa sababu tulipoanza tulianza tukiwa wengi, lakini kwa uwezo wake ametupigania kwa kila hali mpaka wakati tumefika hii fainali.
Angalia kamera.
Kwa vijana wangu nawaambia it's not over until the last minute. Tutaendelea kuzidi kwa sababu hatujashindwa kirahisi vile. It was a 1-0 down, but at the same time Tunaangalia how we've been playing. Like yesterday we played 3 matches in a row, which is that there is that fatigue and the team pia haina ile depth. So we've realized our mistake that yes, one of the things is we don't have the depth, so we are going to work on it. And I promise all the stakeholders of football in Mumias is that next year we'll be bouncing back stronger than before. Then zaidi ya yote mimi nataka tu kuwashukuru wachezaji wangu, they have been disciplined na kufika hapa haijakuwa rahisi. So zaidi ya yote ni kumrudishia tu Mungu shukurani, na kwa wanahabari wetu pia nawashukuru kwa kuhakikisha kuwa mmekuja kuangalia, kwa sababu labda tunaweza pata mchezaji wetu mmoja amepata nafasi mahali kwingine, na hiyo imekuwa furaha yangu. Tuli approach hii tournament na matumaini mingi sana. Tuli approach hii tournament na matumaini mingi, bearing in mind kwa sababu majority of my players, they are module 3 trainees. So they are coming to an end of their session, of their training now. So ndo maana umeona there is that mood tume nini, because they wanted to live in a style, at least wameniliftia the title, but unfortunately ime happen venye imekuwa. So ni kuangalia tu then tuone venye how we can do another recruitment, we bring on board trainees so that they can join the team. Kwa wananchi pale nje, I want to welcome everyone to Wanga Technical and Vocational College. There we train in several courses, and other than training, we also nurture talents, and that's why you've seen us play up to this level. So si kucheza tu, pia tuna train pale na tuna train in several courses. Kuna plumbing, building, kuna mechanical. So majority of these trainees, I'm happy that come next year, when you move out there in the industries, like to our journalists, I'm sure you'll be finding them in those industries, and you'll realize that indeed, them being in Wanga Technical, it has not been in vain. They have acquired the skills, they have nurtured their talents, and at the same time, they now become good citizens. Nashukuru.
Mmecheza vizuri, discipline mzuri, nawashukuru. 2026 tournament itakuwa special because hata our players, our mashabiki pia wavaeko t-shirt wakienda nyumbani. Sasa haitakuwa tu uniform peke yake ya timu. So pia mafans watakuwa unaingia kwa uwanja unapewa t-shirt, t-shirt, t-shirt. Hata mvaeko jina yako kwa mkongo yako ukienda nyumbani. Shina bwenu. Alafu tunapanga maneno hiyo yote tutapanga. Nataka nifanyeko tu tournament moja ya siasa, muone siasa inakuanga aje. Sababu mimi nasema nafanya tournament ya grow talents. Na bantu babo myo nenyele shindu shabola. Tena hata nyo kubola khola sandala yo kwenye shindu. Ndio muone tofauti ya kutaka kitu na kusaidia. So tutaanza na namba 4 ambao ni Shimambo.
Shimambo.
Shimambo
Shimambo. Shimambo ni Mung'ang'a.
ni Mng'ang'a. Namba 4.
Shimambo.
Kuja mchukue pesa yenu. 15,000 ya namba 4 Shimambo. Ndio captain. Nini ukuliba panda hapa nyuma. Haya. 15,000 for number 4 Shimambo Mng'ang'a. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000, 11,000, 12, 13, 14, 15.
Congratulations, tuwapigie makofi.
With openness unapata pesa yao waende nyumbani. Si sawa sawa? Haya, asante.
Sana, congratulations. Team number 3, Makunga Scorpion.
Makunga Scorpions.
Makunga Scorpion.
Makunga Scorpion 25,000. Makunga 25,000. Haya, kila mtu anaokota yake akienda nyumbani. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 12 10, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Makofi kwa Makunga.
Makunga Scorpion, makofi. Asanteni sana.
Congratulations, Makunga.
Number 2, Wanga TVC.
2. Wanga TVC. Wanga TVC. Congratulations, Kapi.
At least kwa hii timu yote the most improved team I think ni Makunga. Hawakukula kwa ward. Pesa chapa. Hii mwaka kwa wards.
Mukazi jamuri bidi nyuma.
Wards hawakupata kitu na mtoka kuja akaokota kitu. TVC walikuwa number 1 kwa ward yao. Okay. So wanaenda nyumbani na 45,000. Sawa sawa. 45,000. Embarita? Buli mundu alolita? Bala beba yere taita? Waende na pesa yao nyumbani. Haya. 1, 2, okay. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45.
Wapige makofi. Congratulations, Wanga. Congratulations. Now, what are the jokes now? Now, manyo betana jokes na nina karibu ba. Last year Khaimba abukula 90. Design on 110.
Haya, last year number 1 tuliwapea 90.
Sasa ni 200. 200 ya pikipiki ita.
Haya, tunaenda number 1 na pesa yao 110,000.
Na nimemuona mapema. Nilijua.
Haya.
Haya.
Winners number 1. Utanisaidia kuhesabu eh?